Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Na kusihi popote mahali ulipo uwe mtu wa maombi, tena usiku. Ukiona mtu wowote ameamka usiku eti anafanya mazoezi, si mazoezi. Yule mtu, my friend, anafanya nini? Anaiweka ule mji. Angalia, hebu turudi kwa Biblia. Angalia kwa nini tunaambiwa Yesu mwenyewe kama mwalimu anatupatia mfano ulio bora. Katika kitabu cha Marko, hiyo ni kitabu cha Injili ambayo ni cha pili katika baada ya kitabu cha Mathayo. Marko 1:35. Sikiza habari hii, Yesu anatupatia mfano bora. Marko 1:35 anasema hivi. Inasema hivi, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Tunarudia, hata alfajiri na mapema. Sikia hiyo neno alfajiri na mapema. Inamaanisha nini? Usiku sana. Fajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Kwa nini Yesu alikuwa na hiyo tabia? Ndio maana unaona Yesu hakuna jaribu lililomshinda, alipambana na watu. Kwa sababu Yesu alikuwa tabia yake kwanza anaanza maombi usiku. Angalia pia tukirudi hapa nyuma katika kitabu hichi cha Mathayo 26 aya yake 41. Angalia maneno haya. Mathayo 26 aya yake 41 anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribu, roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini Yesu anasema hivi? Ni wakati anajiandaa kwa kifo cha msalaba. Usifikiri ni kazi rahisi ile Yesu alijitoa. Maana ilifika mahali, kusoma kitabu cha Luka 22 aya yake 40 na 43, unaweza kuona Yesu ilifika mahali mpaka kwa kuwa alikuwa na mwili wa mwanadamu kama mimi na wewe, ilibidi sasa hata anaingia hali ya uoga. Lakini kwa sababu ya maombi mpaka jasho la damu likatoka. Unaona malaika alikuja kumtia nguvu. Na sasa hiyo ni usiku, si eti ni mchana ama asubuhi vile unachukulia. Na anawasisitiza wanafunzi wake, wafuasi wake ndio Wakristo wa leo. Ombeni Bwana, kesheni muombe. Mkristo nitakuwa hata siku moja chukue tu nafasi ya kukesha. Maana usifikiri dunia hii ni rahisi bwana. Kupata kazi yenyewe ni balaa. Kama usiojulikana na mtu ama kuongana huwezi pata kazi. Sangine hata unaonga bado unaenda patupu. Hata kupata tu admission ya shule. Mtoto wako labda amemaliza shule ya msingi anataka kujiunga na shule ya upili, ama ametoka shule ya upili anataka kuingia katika taasisi yote ya elimu ama kozi yoyote ama chuo kikuu, admission bado utaongana my friend. Ukitaka kazi yoyote, si Kenya si wapi, pesa. Shetani amefunga kila biashara, utakuwa kuna vikwazo. Hata ukitaka mlango tu mahali wa kufanyia biashara pale paka utaungana na ile deposit utatoa, hiyo mlango ni pesa. Sasa bila maombi utasurvive kweli wewe? Hata hapo mahali umekaa kuna watu wanakuombea mabaya, unafikiri bila maombi utakaa? Angalia desturi ya Wakristo wa kitambo katika kitabu hichi cha Yohana 8. Yohana 8. Angalia hapa mpendwa msikilizaji. Watu walikuwa wanarauka katika nyumba ya ibada asubuhi na mapema wakingoja Yesu awafundishe. Katika kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa kwanza na wa pili inasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mzeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Una desturi ya Kristo, yaani asubuhi na mapema unawahi. Ngoja nikufundishe kitu upate kuelewa Mkristo, upate nguvu za kiroho ni hivi. Unaona, tukiwa shule, hasa pale hata shule ya msingi, kuna wakati pale tunaita lower classes, wakati huo kama class 1 to 3 to 4 pale unakuta wakati wa ile mchezo inaitwa PE, mwalimu akanatutoa nje, tunafanya pale mazoezi kidogo, sangine anakuambia breathe in, unavuta hewa yako ndani, mwisho anakuambia out, unapumua, unatoa nje. Sasa saa zingine tuko tunapewa dakika, ni nani bingwa kuweza kuvuta ile hewa na kuzuia hewa kwa dakika 2 au 3? Kwa watu wanajitokeza. Hata mimi nikajitokeza siku moja, nilipofikisha dakika 3 niliona ni kazi sana. Sasa hivyo hivyo vile una uwezo wa kuweza kuvuta hewa ndani bila kupumua na kuituliza, yani ku hold your air within 3 minutes. Hivyo hivyo ndio inatakiwa kuwe pia unafanya maombi Hata ikiwezekana hata kwa dakika 3, ikiwezekana usiku. Na hivyo hivyo nataka nikufundishe kitu. Mwanadamu kwa kawaida, hasa huku kwetu Afrika hata Kenya, tunakula mara 3 kwa siku wale wenye uwezo. Yaani kiamsha kinywa breakfast au lunch, chakula cha mchana au sapa, chakula cha usiku jioni pale. Kama vile tunakula mara 3, hivyo hivyo ndio inatakiwa pia uchukue muda wako dakika hizo 3 kusoma neno la Mungu ili utie upate nguvu. Sijui tunaelewana? Ili upate nguvu. Hapo hapo usiku fanye nini? Uombe na pia usome neno la Mungu. Hivyo hivyo pia angalia katika kanuni ya afya tunaambua mwili wetu tusipofanya mazoezi tunakuwa dhaifu. Hivyo hivyo ndio masuala ya sheria ya kiroho. Hiyo sasa ni kanuni ya afya wanasayansi. Sasa angalia na sisi pia kanuni yetu ya kiroho ama masuala ya imani, tunatakiwa tuwe na mambo: kuomba moja, kusoma neno la Mungu mbili, na hata kufunga. Ndio tutapata ushindi katika dunia hii. Haya mambo yote hata wakuu wa dunia wanatupangia. Kwa maombi yote tutashinda tu. Na wewe tunaamka usiku kuomba. Tunaangalia kitu hivi. Angalia katika kitabu hichi cha Hesabu. Hesabu 11 aya yake ya 7 na ya 8. Nitakusomea kitu, sikia pointi hapa. Hapa ni ile story ya Waisraeli walikuwa wanarushiwa mana asubuhi sana, hasa ile asubuhi ya usiku. Mana ilikuwa ni chakula kile ambao wanasema tamu yake inakaa mfano wa mandazi, inakuwa kama asali, maziwa vile. Ile ndio chakula Waisraeli walikula kile chakula kwa miaka ngapi? 40, walipokuwa safarini kutoka Misri kuelekea Canaan. Mpaka wengine walisema na kinai, lakini kile chakula ukisoma kitabu cha Zaburi 78 yake 24 na 25 inasemekana kile walikuwa wanalishwa chakula cha malaika. Lakini kile chakula cha malaika mwanadamu akawa ameonewa neema na Mwenyezi Mungu analishwa. Na chakula kile unaambiwa kilikuwa kinawapatia nguvu ya kusafiri na kuwatia imani. Chakula kile kinasimamia nini? Kinasimamia neno la Mungu ambaye ndio Yesu anaitia watu nguvu. Lakini angalia, asubuhi ndio alikuwa anapewa, alikuwa apewi mchana. Acha nikusomee kidogo hapa uone. Hesabu 11 wale wanafuatilizia aya yake ya 7 na ya 9 inasema hivyo. Na hiyo mana ilikuwa mfano wa chembe ya mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Watu wakizunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe na kusagia, mawe ya kusagia au kutwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyumbani na kuiandaa mikate. Tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Mstari wa 9. Umande ulipoyaangukia marago wakati wa usiku. Nasikia, angalia, wakati wa usiku. Hiyo mana ilianguka pamoja nayo. Kwa hivyo ilikuwa inaanguka nini? Usiku, wakati wa umande. Kwa nini inaanguka usiku? Mungu pia ndiye anataka sasa usiku waamke wale, maana ilikuwa jua ikitoka inayayuka. Turudi hapa kitabu cha Kutoka 16 aya yake 21. Utaona ilikuwa ikitoka jua inayayuka. Ndio vile wewe pia wewe Mkristo ama wewe mwanadamu naye mcha Mungu, unaambiwa wewe ukiamka asubuhi bila kufanya maombi yako usiku, hiyo masaa amekuambia saa 6 tu saa 10 fanya maombi yako. Kama utachelewa tu, angalia hata saa 12 si mbaya, lakini ufanye maombi. Wewe ukiamka kama hujafanya maombi na uende safari zako, wewe sasa umeamka au kunawa uso, sasa hii uso ina matongo, ama au kupiga mswaki una nyute, ama umeamka hukuvaa nguo uko uchi. Kwa sababu hata ule mwanajeshi anapoenda kwa vita lazima awe na silaha. Silaha ya mwanajeshi ni bunduki, utakuta ana kisu, hata anaweza kuwa na upanga, anaweza kuwa na bomu na gruneti na risasi na dirii. Hiyo yote ni silaha ya mwanajeshi kujihami. Sasa ni kama mwanajeshi umeenda kwa vita bila nini? Bila silaha, na utauliwa. Ndio vile Mkristo utapotoka uende nje bila maombi, bila kusoma neno la Mungu, bila sahumu, wewe hutaweza dunia hii ya sasa. Wewe utakuwa uko mahali pabaya, utashindwa vibaya sana na jeshi la shetani. Angalia hapa Kutoka 16:21, maandiko yanasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Inasema hivi: Basi wakaokota asubuhi, baada ya asubuhi. Angalia, ni asubuhi na baada ya asubuhi, si mchana. Kila mtu ulaji wake ilivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa kali kikayayuka. Unaona, ndio wewe pia, wewe utapokosa kuwa umeomba, kiamka kwa shughuli zako, wewe utakaa una nguvu, utayayuka. Kama vile pia nimekuambia kanuni ya afya, usipofanya mazoezi utakuwa dhaifu. Na kama vile nikakwambia usipokula utakuwa dhaifu na utakuwa mgonjwa, utakufa. Hivyo hivyo Mkristo awaye yote, usipozingatia kusoma neno la Mungu, maombi, kufunga, utakuwa dhaifu na shetani atakushinda. Angalia kwa nini nasema asubuhi. Angalia kitabu hichi cha Kutoka sura ya 8. Utakuta kuna huyu mtu alikuwa anaitwa Farao. Farao katika himaya ya kishetani ni wale watu tunaweza kuwaita Grand 33 Masters. Huyu alikuwa anasimamia shetani mwenyewe na alikuwa na watumishi wake waganga na wachawi. Basi Farao unaambiwa alikuwa pia na tabia, maana hawa watumishi wa shetani wanajua usiku wa manane ndio wanafanya vitu vyao. Kama vile nimekuambia wanafanya vitu vyao barabarani, ndio tunaona tuna ajali nyingi tu hapa barabarani. Ona tu kuna daraja moja pale Tharaka Nithi, ile daraja ni hatari sana. Ile daraja unaambiwa inaua watu kwa kuua. Ile ni black spot pale Tharaka Nithi katika nini, ile bridge ile ni hatari sana, inaitwa Nithi Bridge. Nithi Bridge. Hebu angalia katika video hii, angalia hii ajali na angalia daraja yenyewe vile iko juu. Nithi Bridge. Hii ni hatari sana hapa, ni black spot hapa. Watu wanakufa, watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba kwa neema yake, anataka wahubiriwe ukweli waende mbinguni. Huna vile wanakufa hapa. Hizo zote black spot areas. Hata serikali yenyewe inajua sehemu ni hatari, kwa sababu hawa watu kabla wao bado wanalala, wanaenda wanafanya mambo yao hapa. Na si Kenya, Tanzania kule kuna black spot, Uganda kuna black spot. Hiyo yote kazi ya shetani, ule malaika angamize yuko katika ile wizara ya uuaji, ni kazi yake. Kama vile nimekuambia kuna wengine wako katika wizara ya usherati, starehe za nyege za kitandani, kazi ya shetani. Yaani kazi ya shetani ni kuhakikisha watu hawa Mwenyezi Mungu, maana yeye hajaumba mtu, watu hawa Mwenyezi Mungu awakoroge wakose mbingu, ndio kazi ya shetani hiyo. Sasa nataka kuambia hapa, angalia Farao. Farao katika kitabu hichi cha Kutoka sura ya 8. Alikuwa kuna tabia ya kurauka asubuhi na mapema, anaenda katika mto Nile. Niliwaambia mapema katika video zangu zingine hapo nyuma, shetani ama jini, majini ama mashetani wanakaa mahali pengi sana. Shetani wanapenda kwa mito, moja, wanapenda kwa miti mikubwa kama vile miti ya mibuyu, mbili, wanapenda baharini, tatu, wanapenda kwenye dari za nyumba. Sangine unasikiaga watu wanatembea tembea juu ya dari usiku, ukiangalia kuna mtu sehemu hiyo wanapenda kwenda. Shetani wanapenda kwenye mapango. Shetani wanapenda makaburini. Sijui tunaelewana. Hiyo yote shetani wanapenda hizo sehemu. Sasa basi, angalia katika mto, ili kwenda kuchukua nguvu zaidi, Farao alikuwa anaenda pale katika mto Nile kuchukua nguvu zaidi ili apambane na jeshi la Mungu na malaika wa Mungu. Mungu alijua hayo. Mungu akamwambia Farao hivi, akamwambia nani, Musa na Haruni, wamraukie Farao mapema kabla yeye hajawahi. Angalia kitabu hichi cha Kutoka sura ya 8 aya 20. Sikiza, inasema hivi. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema. Angalia neno asubuhi na mapema, underline neno asubuhi na mapema. Usimame mbele ya Farao, angalia anatoka aende majini. Kamwambie Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie mimi. Kwa nini Mungu anamwambia asubuhi na mapema? Maana Farao akimwahi Musa, Musa kwisha atakaa na nguvu. Na vile nikawaambia Wakristo, jaribuni sana kabla mwadhina hajaweka ile swala, wewe muai kwa maombi. Kiamka asubuhi njia zako zitafunguka, la sivyo utajikuta mahali pabaya. Sikufichi, mimi nakwambia tu ukweli tena kwa roho safi. Sikufichi. Wachana tuachane na hapo. Angalia pia Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 6 alipokuwa anataka kuteua mitume wake, sura ya 6 aya yake ya 12, aya yake ya 12 hadi 16, alipotaka kuteua mitume wake, Yesu pia alienda akaomba mlimani usiku akikesha. Si kazi rahisi. Watu wengi unaona wamefanikiwa kwa ule Kufanikiwa kwa halali ni kuomba na kukesha. Angalia, ikawa siku zile akaondoka. Luka ngapi? 6. Wale wanafuatilizia, maana hapa ni tunajifundisha hapa. Luka 6 aya yake ya 12 hadi ya 16 inasema hivi: ikawa siku zile akaondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha. Angalia, usiku kucha. Kwani huyu Yesu, lakini jiulize, kwa nini akesha na alikuwa ni Mungu, anaweza wote, kwa nini pia anaenda kesha? Kwa kuwa alikuwa na umbo kama mimi na wewe. Alafu kuomba alitegemea maombi ndio apate nguvu za kumshinda shetani. Imagine, na kumuomba Mungu. Hata akaondoka mchana akawaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simioni aliyemuita jina la pili Petro, Andrea ndugie, Yakobo na Yohana na Filipo na Bartholomayo na Mathayo na Tomaso na Yakobo na Alfayo na Simioni aitwaye Zalote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyomsaliti. Hebu imagine, kwa kukesha huko kote, huyo ni Yesu, usisahau, na kuomba kote, anachagua mitume 12 na bado hata anachagua mmoja atamsaliti. Sasa unafikiria wewe kwa nini usiombe? Angalia Yesu mwenye uwezo wote na bado anakesha na bado anachagua. Kwa nini usiombe? Angalia tu hiyo point. Watu wengi wanamsifu pia nani? Ayubu. Angalia katika kitabu cha Ayubu sura hii ya kwanza, wanasema Ayubu alikuwa mtiifu, lakini hujajua siri ya Ayubu ni nini. Siri ya Ayubu ilikuwa kwa yeye Bwana anaamka asubuhi na mapema kabla shetani na malaika zake hawajatawala anga. Yeye anaamka kumuita Mungu, Mungu na malaika wake watawala anga kabla wa shetani, ndio anafanikiwa. Tuna Ayubu, shetani alijaribu kila mbinu kufanya nini? Kuharibu mali yake, amuasi Mungu wapi? Watoto wake wapi? Magonjwa wapi? Hiyo ndio watu wanasifu tu, lakini hawajajua siri ya Ayubu ni nini. Siri ya Ayubu ilikuwa ni kuamka asubuhi na mapema, anafanya ibada, anamtolea Mungu dhabihu, tena si yake tu na watoto wake, akiwa anashuku endekao wamemfanyia Mungu dhambi. Angalia kitabu cha Ayubu sura hii ya kwanza yake ya 5, nasoma katika jina la Yesu. Inasema hivi: basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilikuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema. Underline neno asubuhi na mapema, na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yuamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya asubuhi siku zote. Angalia siku zote. Muona sasa, si mchezo my friend. Siri asubuhi, amka, fanya ibada, jitakase mbele ya Mwenyezi Mungu kabla shetani hajakuwahi. The only secret ndio hivyo. Huyo ni Ayubu hivyo. Angalia kitabu hichi pia cha Nyakati wa Pili. Huyu ni Yosefat. Alipoona Waisraeli wamevamiwa na maadui, wanataka kuangamizwa. Nyakati wa Pili sura hii ya 20, walikuwa wamevamiwa na wana wa Amoni, Moabu na watu wa kutoka Sehiri kule. Wamewavamia Waisraeli kutaka kuangamiza. Yosefati hakutegemea mtu mwingine, alimtegemea Mwenyezi Mungu. Na kumtegemea Mwenyezi Mungu, Yosefati aliamka asubuhi na mapema. Nitakusomea tu aya ya kwanza na ya tatu, alafu nitakusomea yake 20 na 25 kwa sababu ya muda. Inasema hivi: ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wamehuni wakaja juu ya Yosefati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yosefati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako, watatoka Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Ason Tamari, ndiyo Egni. Yosefati akaogopa, akageuzia uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Hebu angalia. Hivyo ndio inatakiwa wewe ambao unaona labda unatafuta kazi, shetani ametuma malaika yake, ametumia waganga wachawi kufunga njia zako, ama una adui wako hapo nyumbani, ama pale unafanya kazi, popote pale mahali kuna adui zako, ama unatafuta karo ya kuendeleza elimu yako, ama unatafuta loni, shetani amefunga nini, geuza uso wako kwa Bwana. Tangaza kuomba na kufunga, uone njia zako vile zitafunguka. Hebu angalia ushindi mkubwa vile walifata. Na mambo haya yote ni asubuhi na mapema, si mchezo. Wai kabla hujawaiwa na shetani. Maana waganga, wachawi, watu wa mizimu, nimekuambia Time zao ni saa 6 na saa 10. Hautamuona saa 12 ile asubuhi ama saa 1, saa 2. Hapana. Angalia aya yake 20, Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Nimesoma aya yake ya kwanza na tatu, sasa nataka kusoma aya yake ya 20 na 22. Sikiza uone hadi 23. Sikia ushindi vile Mungu aliwapatia. Wakaamka asubuhi na mapema. Neno asubuhi na mapema underline. Narudia rudia hapo Mkristo. Wewe ndiye adui mkubwa wa shetani kama hujui. Narudia rudia hapo kama unaitwa tu Mkristo. Wewe angalia vile ule mgaramisha Mungu, akatoka jina Mungu, akageuka neno, akaja mwili, akaja hapa duniani, akafa kwa sababu yetu sisi. Alafu wewe unacheza cheza. Wewe Mkristo hata huna Bible. Hata katika simu huja download, hata hutaki kununua, hata hutaki kuomba, hata nyumbani pale kuombei chakula. Wewe unafikiri hivyo vyakula hata mikate mingi ni kampuni ya baba yako ndio inatengeneza ama ya mamako? Hapana. Ile kampuni ni watu wao, na sangine hata wanafanya mambo yao ya mizimu. Ndio naona Yesu alisema mlapo mnywapo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Yesu anataka kila kitu tuombe. Hata alipobarikia watu mikate pale, ukisoma kitabu cha Yohana sura hii ya 6 aya yake ya 6 na ya 12, tunaweza kuona alipowafanyia watu mikate, hata yeye mwenyewe aliomba mikate kabla hajakula. Baada yeye ndiye ametengeneza tena, anaomba, anaiombea baada ya kubariki kwa nyingi. Unaona anaomba. Kwa hivyo kila kitu tutakuwa uombe. Ukiwa unasafiri omba. Ikiwa unataka mke omba. Ikiwa unataka bwana omba. Ikiwa unataka kazi omba. Ikiwa unataka loan omba. Ikiwa unataka kazi omba. Ikiwa hata umepata pia usilale omba. Kuna mtu anataka kuondoe hapo kama hujui. Angalia hapa ushindi waliopata. Hao ni kikosi ya watu wanawakujia Moabu na hawa watu wa kutoka Shamu wanawakujia kuwavamia Yehoshafati makundi. Lakini Yehoshafati aliogopa sana, lakini alimwangalia uso wake akatangaza kuomba na kufunga. Angalia ushindi vile walivyopata. Na ujue inatendeka asubuhi. Nasoma aya yake 20 sasa 23 inasema, wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwamini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakapodhibitika, waamini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakayemwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri na utakatifu, akitoka mbele ya jeshi na kusema, shukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na wa Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, na wakapigwa. Nasikia sasa, kwa sababu ya maombi, kuimba na kufunga ndio ushindi wa Mkristo. Usibishane hata na hawa wakuu wa giza. Ngoja nikwambie, usibishane na mtu wote mwenye mamlaka, maana atatumia nguvu, silaha, atatumia polisi, atatumia nini. We omba, imba, funga, soma neno la Mungu, utaona vile Mungu atamwadhibu huyo mtu, atamwonea huruma. Hiyo ndio silaha za Mkristo. Si huyo tu. Angalia vile tunaendelea kuambiwa hapa na kitabu hichi, mtumishi wa Mungu Petro anatuambia hivyo katika Petro wa kwanza 5, takusomea mstari wa 8 na wa 9. Inasema hiyo, muwe na kiasi na kukesha, kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye uzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yaliyotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Nitasoma vizuri aya 9. Nanyi mpingeni huyo mkiwa na imani, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Hebu imagine mambo haya. Tukeshe tukiomba, maana kazi ya shetani kuzunguka zunguka. Kama wewe umekaa tu una relax, eti unaona umetosha, eti dunia hii unajua kuna waganga, kuna wachawi, kuna majambazi, kuna magaidi, kuna watu wa kuzusha vita tu. Hebu nitakusomea matukio tu chache tu hapa uone matukio ambayo nimekuwekea hapa, matukio tu machache tu ili uone vile dunia hii ni mbaya. Kazi ya shetani ni mbaya sana. Shetani, ngoja nikwambie, adui wake mkubwa vile nimewaambia, kwanza ni mtu anaitwa Mkristo. Kwa sababu Mkristo ni vipi? Vile nimewaambia, Yesu ni Kristo kwa mujibu wa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 10:4. Yesu ni Kristo. Hata kwa mujibu wa kitabu kile Yohana 4:25, Yesu ndio Kristo na sisi wafuasi wake ni Wakristo kwa mujibu wa kitabu cha Galatia 3:29 na pia Petro wa kwanza 4:16. Sisi ni Wakristo na hata Marko 9:41. Hasa kwa kuwa Yesu alimshinda shetani, shetani anatuchukia sisi. Hakuna dhehebu inachukiwa na watu kama sisi. Hata sisi kuna watu wanajiita Wakristo, nikwambia pia wako ndani. Kakusomea historia ya manabii wa kale, jinsi wakakuhubiri ukweli. Hata sahii ukiona kanisa lolote limejitokeza kuhubiri ukweli wa Biblia, utakuta pia alipendwa hata na makanisa mengine ambao wanajidai pia ni ya Mungu ama ni Wakristo, vitu kama hivyo. Sasa shetani, kando na hivyo, pia wale wa nje, shetani kazi yake ni kuua, yaani kuua, vita na kumwaga damu. Hebu tuangalie tu matukio tu hapa duniani, tuangalie matukio machache tu, alafu sikutie uoga, tutafunga hapo. Angalia siku ya Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1980, shetani alitumia taifa la Iraq kuvamia Iran. Watu walikufa wengi wakati wa Saddam Hussein, watu walikufa zaidi ya milioni 1 na wengine wengi tu wakakosa makao, kwa mujibu ya shirika linaitwa UN. Tuachane na hiyo. Siku tena ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 1982, jeshi la Kenya la hewa likataka kupindua serikali enzi za Moi pale Nairobi. Watu walikufa, lakini kama Sule mkuu wa jeshi na wanajeshi wengine kuzuia, watu wangemwaga damu wengi sana katika nchi ya Kenya. Angalia mwenyewe video hizi, ona mwenyewe, si maneno yangu mimi. Tuachane na hayo. Mwaka 1990 mwezi wa 8 tarehe 2, Iraq wakavamia nchi ya Kuwait. Watu walikufa mamilioni ya watu na hata wanajeshi zaidi ya 75,000 wakafa. Mpaka Amerika na washirika wake, Amerika na washirika wake Waingereza ndio walienda kuokoa Kuwait. Kakwambia tarehe 2 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 mwaka 1990. Ona mwenyewe vita hivi, ujue kazi ya shetani ni kuchochea tu watu wapigane na kumwaga damu, ndio raha yake. Angalia tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 1991, Somali wakaanza civil war, vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais aliyokuwa anaitwa Siad Barre na wale wa upinzani wakawa wanakataa utawala wake. Mwishowe alipofurushwa mamlakani, wale walikuwa majemedari kama wakina Muhammad, wale walikuwa wanajiitwa Farah Aidid na General Morgan, wakaamsha vita kupigana. Watu walikufa Somali mpaka leo, hata serikali itailua tu juu juu ya mpito. Hata ni Kenya ndio ilisaidia Somali kujaribu kuitengeneza serikali na kujaribu kuiweka sawa. Mpaka leo watu wanamwaga damu Somali, watu walioumbwa na Mungu na mikono yake miwili. Kazi ya shetani kumwaga damu, hana huruma. Matukio mengine tena siku ya Jumapili, siku gani ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka wa 1994, Rwanda kutokea vita vya ukabila kati ya Wahutu na Watusi. Watu walikufa zaidi ya milioni 1 na milioni 2 watu wakawa wamekosa makao. Mpaka Rwanda ndo kidogo sahihi naona kumetulia. Kazi ya shetani hiyo. Ona mwenyewe video hii, usione na singizia, ona mwenyewe na macho, kazi ya shetani. Ujue dunia haina nini, haina usalama. Tuachane na hayo. Tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1998, Bombolulu Girls ambayo inapatikana pale Mazeras katika kaunti ya Mombasa. Hey. Ile domu, jumba la kulala, hey, likatiwa moto na mtu asiyojulikana. Wasichana 22 wakaungua pasipo kutambulikana, hata wakazikwa wote kwa jeneza moja. Ona mwenyewe video hii, ona mwenyewe ujue shetani halali na hana huruma kabisa. Kazi ya shetani. Tuachane na hiyo. Mwaka 2007 uchaguzi mkuu hapa Kenya mpaka mwaka 2008 vita ikatokea kati ya PNU na ODM, watu walimwaga damu. Ona video mwenyewe, video hii mpaka ikaletwa serikali ya mseto, tukaunganishwa na aliyokuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Kofi Annan ya hayati sahihi sasa, aliyokuwa anatoka raia wa nchi ya Ghana. Ona mwenyewe na macho, watu zaidi ya 1,000 wakafa, zaidi ya 400,000 wakakosa makao kule Rift Valley, Molo, Banfole, Eldoret. Ona mwenyewe na macho, sio nini mchezo, kazi ya shetani. Alafu Mkristo unalala tu, Wewe utaki kuomba. Angalia tena hapa, siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2015, Saudi Arabia versus Yemen, wakavamia Yemen. Watu walikufa zaidi ya 150,000 na wengine zaidi ya 227,000 wakawa wamekosa makao, wakakumbwa na njaa, magonjwa. Hii ni ripoti kulingana na shirika moja ili linajiita nini? Linajiita Syria Observatory for Human Rights, ndio walitoa ripoti hizi. Angalia tena katika nini? Katika Alhamisi tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2011 vita vikatokea Syria, watu walikufa 617,910 watu walikufa. Angalia tu, hona video, watu walikufa. Pia hii ni kulingana na nini? Syria Observatory Human Rights ndio walitoa habari hii. Angalia tena siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa pili mwaka wa 2022 Russia wakavamia Ukraine. Vita tu kila mahali, vita vita vita, kazi ya shetani. Ona video hii, shetani haja yake tu ni damu kumwagika ili mchanganyikiwe, mkose amani. Sasa ndugu yangu, sasa bila kuomba jamani, kwa Yesu utakuwa salama. Mimi nakukaribisha kama umesikia video hii popote mahali ulipo, kuwa mtu wa kuomba, ikiwezekana usiku. Amka saa 6 mpaka pale saa 10 usikose kuomba, hata kama ni dakika moja, hata kama sekendi, jiweke mikononi. Kama ni mume, jiombee, ombea mke wako, ombea watoto wako, ombea kazi yako. Si kazi rahisi. Narudia rudia hapa. Ile kazi yote unaona umepata. Si kila mtu anapenda hiyo kazi. Kuna mtu anakuombea ufutwe ama hata ufe. Iwe ni wewe rais. Kuna mtu anakuombea omba, rais amka State House, omba usiku na mchana. Tena ita wahubiri wa nguvu wakusaidie. Hata wewe unafunga. Kuna mtu anaomba uchomeke na ndege. Kuna mtu anakuombea hata labda uanguke ama ufe. Omba. We waziri unayenisikiza, omba. Hata ikiwezekana usiku, tena ita wahubiri wa nguvu wakusaidie. Omba. We mbunge, omba. Kuna mtu anataka hiyo nafasi yako itoke hata 2027 usirudi tena. Gavana, omba. Wewe unayefanya biashara yako, omba. Wewe ni meneja mahali, omba. Si mchezo. We jirani ambaye una mtoto wako labda amepita shule mtihani kama huu unayekuja amepita, omba. Wewe mtoto wako hakike muombee asipachukwe mimba kabla hajaenda shule ya upili. Omba. Wewe kijana wako omba, asije akaingia kwa madawa ya kulevya, kuja akaingia katika ugaidi, akawa mwizi. Omba. Omba ili Mungu amweke sawa na kumuongezea maadili na njia zako zitakuwa nzuri. Wewe mchungaji mwenye huduma unayejifanya, omba. Najua hata katika makao makuu mahali ofisi za wachungaji wengi wanachukiana, wengine hata wanawekeana sumu. Omba ili Mungu akunusuru. Shetani acheki na mtu. Nimekuonyesha matukio ya shetani acheki na mtu. Omba, jiweke salama kwa Mwenyezi Mungu. Ombea watoto wako, jiombee na Mungu atakubariki. Mwisho, nawakaribisha wote katika jina la Bwana Yesu, maana yeye pekee ndio njia ya kweli na uzima. Nitakusomea haya chache hapa kwa huyu Yesu wetu ni mzuri sana. Anakuita kwa upole na kwa rehema zake. Kama bado wewe hujampokea Bwana Yesu, popote mahali ulipo, nitakusomea kitabu hichi cha Yohana. Yohana ni sura yake ya 10, nitakusomea haya kadhaa hapo ili ya kukutia moyo ujue ya kwamba Bwana Yesu ndio pekee. Maana kama kawaida yangu huwa napenda kusema manabii wengi na mitume na watu wengi walisema yeye alisema, lakini Yesu anasema mimi nasema. Yesu pia anasema mimi ndiyo. Sikiza maneno ya Bwana Yesu. Yohana 10:9 nitakusomea. Nasoma hapo katika jina la Bwana Yesu. Anasema mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwangu mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sikia maneno matamu tu ya Bwana Yesu. Tena anakuja sura aya yake ya 7, hiyo Yohana 10. Basi Yesu akamwambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Sikiza maneno ya Bwana Yesu mazuri tu. Sijui hata niachie wapi. Mwisho 28. Sikiza habari za Bwana Yesu. Anasema hivi 28, Yohana hiyo 10:28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu. Hiyo ni maneno ya Yesu. Popote mahali ulipo, pokea Bwana Yesu, batizwa katika ubatizo wa maji mengi, uende katika kanisa inayohubiri ukweli, kanisa isiyochanganya ushirikina na uongo ndani yake, na kanisa inayoamini amri zote 10. Hapana kukataa moja ama kukataa mbili, yote, na umwamini Kristo ndo Bwana. Hiyo ndio kitu ililetea Waisraeli shida na Wayahudi. Waliamini amri zote 10 lakini wakakataa Yesu. Na makanisa ya sasa wanakataa amri zote 10 lakini wanaamini Yesu. Ndio maana tunaambiwa imani pasipo matendo imekufa. Maana matendo ni kuzitenda zile amri, na imani inatakiwa tuwe kwa Bwana Yesu. Tutapomweka Yesu kando na tushike amri 10 haitusaidie. Maana tunapomwamini Yesu ndiye anatupatia nguvu kupitia Roho yake Mtakatifu, neema yake inatutakasa na tunakaa na nguvu ya kuzitunza hizi amri zote 10. Na tunamwabudu katika siku yake yenyewe aliyoisema yeye ndio Bwana wa Sabato, yani Sabato ya Jumamosi. Na Mwenyezi Mungu atawabariki, atawabariki zaidi. Nikikwambia kama umetazama mtandao huu kwa mara ya kwanza, subscribe, share na usupport ili nipate nguvu nihubiri injili hii, na wakati ninapobarikiwa wewe pia unapata baraka teletele. Supporters zangu wote, tutapopata hii share na subscribe, maana yake tutapotoa video mpya wewe ndiye ya kwanza itakufikia. Asante, nimemaliza hapo. Na vile nilianza kwa sala, pia namaliza kwa kufunga na sala ili Mwenyezi Mungu atubariki. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana Yesu, pokea utukufu na sifa, maana hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio kazi yako ili tutuma tufanye, kuwajuza watu yaliyo mapenzi yako na kuwajulisha watu hatari zilizoko duniani ili wakutegemee na wewe mikononi mwako salama. Maana shetani hatupendi. Tulipomfukuza huko juu na malaika zake, aliwachukia sana kundi hasa linaloitwa Wakristo. Ndio unaona madhehebu yote yako kinyume na Wakristo, kwa sababu wanajua Wakristo ndio wako katika njia ya kweli. Na hata hapa hapa katika Ukristo kuna madhehebu pia yamejitokeza yanafundisha kinyume chako, wakijiita na Wakristo pia kupotosha watu kwa njia ya siri. Mungu tunusuru ili tuwe mkononi mwako salama. Wacha mapenzi yako yatendeke. Popote unaona tulienda kinyume na mapenzi yako, Mungu tunakusihi pia utusamee, na zaidi utaandaa katika ufalme wako. Wabariki watazamaji na wasikilizaji, kazi ya mikono yao. Waamke asubuhi na mapema kabla hawajawaiwa, ili wafanye sala, malaika wako watawale kabla hawajatawaliwa na malaika wa shetani, ili njia zao zidhibitike na wafanikiwe. Na zaidi tuandike katika ufalme wako, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Pulse Media Trend.
Education, entertainment and promotion.
Amen.